Iqra FM.
Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke amewataka wakina mama kufanya mara kwa mara makongamano yanayohusu ndoa na maadili ili kunusuru ndoa nyingi kutovunjika pamoja na kulinda mmomonyoko wa maadili. Sheikh Kabeke ameyasema hayo wilayani Sengerema alipohudhuria katika kongamano la wakina mama lililofanyika kwa muda wa siku mbili wilayani humo na kufanya darasa mbalimbali katika kongamano hilo lililohusu ndoa na malezi.
Mwanamke anakoga kwa siku mara moja, na hiyo inakuwa bahati. Kuna mwingine anasema kabisa, hii baridi yote ni nini? Mimi nitajimwaya maji. Kwanza hebu wewe nisogezee hayo maji hapo. Na hiyo ndio bahati, kachukua tu maji kajipitisha kwenye makwapa. Hiyo ni bahati. Lakini ana uwezo wa kuamka asubuhi, akaenda kwenye shughuli zake, akarudi akawapikia watoto, akarudi akafanya hichi, akafanya kile na nini, na tena huko kuswali ndio haswali kabisa, na anaingia kitandani analala. Sasa huyo mume ambaye siku zote anakusikia katika hali hiyo, ndio akaenda huko nje akabahatika kumkuta huyo binti aliyelelewa, anayejua, anayeweza kumshika, anakuta kitanda kimetengenezwa, anakuta yule mama anajisafisha, anajua hii ni nguo ya kulalia, hii ni nguo ya kushindia. Utamuona tena huyo mume?
Hawezi kumuona.
Sasa mimi wana sisi tumeshazeeshana, tumepelekana wapi? Jamani, hakuna ndoa nzee. Eti kuna ndoa nzee? Hakuna. Sawa, huyu si ndoa yetu tumeshazeeka. Hakuna.
Au tumezoeana.
Au tumeshazoeana. Hakuna habari hiyo. Ndoa ni ile ile. Na wenyewe wanasema kila ndoa inavyozidisha siku ndivyo inavyozidisha raha yake na utamu wake. Lakini kwa mtu mwenye kuelewa.
Takbir.
Mara baada ya darasa, Sheikh alitoa muda wa kujadili namna bora ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili katika malezi, huku hoja mbalimbali zikiibuliwa zinazopelekea mmomonyoko wa maadili pamoja na kupokea changamoto mbalimbali zinazohusu Waislamu wa wilaya ya Sengerema.
Ulizo umenyolewa na naye asema ni mwalimu wa kiume. Na mimi shehe nilikuwa naomba hilo lishughulikiwe.
Tumeharibikiwa, hatueleweki. Mama, mimi naweka mziki ndani, mtoto atashindwa kucheza. Baba mwenyewe ndo anatengeneza ile movie ambayo ni movie ya aibu. Asubuhi mtoto lazima na yeye aiangalie. Ina lillahi. Kwa hiyo nimuombe Shehe wa mkoa, darasa alilotupa leo atusaidie kuwafikishia na wakina baba.
Lakini inaonekana kuna watu walikuwa wanalitetea ile, wanasema kwamba unaweza unaitetea ndoa yako ukampa mumeo kinyume na maumbile. Watu wanaondoka na hiyo dhana, na wengine wakithibitisha kwamba nina nusuru ndoa yangu, huyu ni mwanamke wa Kiislamu anasema, huyu ni wa Kikristo. Tunafundishwa kule kwenye kitchen party zetu.
Kero yangu ni kwa baadhi ya walimu wanaovaa nguo fupi mashuleni, hali ya kuwa wanafundisha watoto wetu wa kiume. Ina maana mfano akiwa anaandika ubaoni, huenda chaki ikadondoka chini, anapoinama kuokota ile chaki ni kitu ni mtihani kwa watoto wa kiume.
Kwa upande wao, kina mama waliohudhuria kongamano hili wameonyesha kufurahia kwao na kumpongeza Sheikh wa mkoa.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Zawadi Yusufu, ni katibu JUAKITA wilaya. Darasa la leo tumejifunza maadili ya ndoa, tumejifunza haki za wanawake katika ndoa. Wito wangu kwa Shehe wa mkoa, tunamuomba aendeleze darasa hili liendelee, liwepo mara kwa mara, na kwa kina mama wote wasiwe wavivu kuja kwenye darasa, wahudhurie kwa wingi ili kuweza kuendelea kupata mwanga zaidi.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Deus, ni mwanafunzi niliyohudhuria darasa.
Mambo gani umejifunza kwenye darasa leo?
Nimejifunza maada ya ndoa na jinsi ya kuishi katika ndoa na haki zetu wakina mama na kupata kwa akina baba watupe haki zetu. Wengi tulikuwa hatujafahamu maana ya ndoa, tupo tu kwenye ndoa, Ila kufikia ujio huu uliofika, mimi nimejifunza kitu, nimejua kwamba maadili ya zamani yalikuwa ni ya muhimu sana, ndio maana wa zamani walijifunza kuishi kwenye ndoa vizuri.
Kwa jina naitwa Shakila Muhamedi, ni mkazi wa hapa Sengerema Masjidi Munawala. Tumeshukuru sana kwa maandalizi haya tuliyofanya ya kuandaa kongamano la kina mama, na tunamshukuru sana shehe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke. Tunamshukuru sana, amekuja kutuelimisha. Tumepata somo kubwa kuhusu darasa la ndoa, tumejifunza mengi sana. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema.
Hassan Yusuf, Radio Iqra FM, Mwanza.
Iqra FM.